Ni Mei 6 mwaka 2018. Hujambo na karibu MCL Magazetini. Naitwa Tumaini Msowoya. Kama ilivyo kawaida, huwa tunapata nafasi ya kuchambua kitu gani hasa unapokutana na gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti unakutana nacho. Studio niko na Elizabeth Edward, mwandishi mwandamizi wa Mwananchi, atatuletea uchambuzi huo. Mambo
Safi Tumaini.
Jumapili nasemaje?
Jumapili nzuri. Jumapili siku zote inakuwaga nzuri.
Kweli,
Na kama ilivyo ada, kampuni ya Mwananchi Communications inazidi kuifanya Jumapili yako kuwa nzuri.
kwa kupata nakala za Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti.
Hakika.
Basi tuletee uchambuzi, kitu gani kwenye magazeti yetu kipo leo?
Vitu ni vingi, tukianza na gazeti la Mwananchi ambalo hili linaandikwa na waandishi bora nguli wanaoongoza kwa uchunguzi, kufanya habari za uhakika.
Ngoli.
Tunaona tuna habari kubwa inahusiana na daraja la mto Kilombero. Tunafahamu kama jana Rais Magufuli alizindua lile daraja. Na daraja hilo alienda pale akijua kwamba linaitwa daraja la mto Kilombero, lakini alipata surprise pale pale kwamba daraja lile limepewa jina lake. Kwa sasa hivi inaitwa daraja la Magufuli.
We.
Ndio. Ni fursa kwa wakazi wa Morogoro kwa sababu linaenda kurahisisha masuala ya usafiri katika mkoa ule wa Morogoro.
Chumi.
Yeah.
Lakini pia litapunguza vifo. Wakati ule tulikuwa tunasikia mitumbu inazama, boti zinazama, watu wengi sana walikuwa wanapoteza maisha.
Yeah. Ni kweli, na hata hilo pia Mheshimiwa Rais aliligusia. Okay. Tunayo habari nyingine pia ambayo inahusiana na, unajua jana ilikuwa siku ya wakunga, siku ya wakunga duniani. Sasa mkuu wa wilaya ya Morogoro ameelezea yani kama experience yake jinsi gani ambavyo wakunga waliweza kuokoa maisha yake. Unakumbuka, unajua ni kipindi gani alichoelezea? Ni miaka 29 iliyopita. Hebu imagine mtu kwamba anakumbuka wema aliotendewa miaka 29 iliyopita katika siku ya wakunga, akaelezea jinsi gani ambavyo walifanya jitihada wakaokoa maisha yake ambaye alikuwa katika wakati mbaya kipindi hicho. Vile vile tunayo habari kuhusiana na, tumefanya uchunguzi wetu kidogo kama Mwananchi, kama unajua Mwananchi nyumba ya uchunguzi na stori za utafiti. Tumefanya utafiti kuhusiana na hasira. Unajua hasira inaweza kusababisha magonjwa?
Na furaha inaweza kukuongezea miaka ya kuishi.
Ni kweli kabisa. Sasa utafiti wetu unaonyesha kwamba kuna magonjwa ambayo tunayo ama tunaishi nayo, tunaweza kuhisi labda hii inatokana na hii, lakini wakati mwingine tunatengeneza wenyewe kutokana na mfumo wa maisha tunajiwekea.
Na hasira.
Kama hasira, tunaambiwa magonjwa ya moyo, masuala ya mapafu yanachangiwa kiasi kikubwa sana na hasira. Kwa hiyo msomaji wa Mwananchi aisome kwa kina habari hii, atajua jinsi gani ya kujizuia asiafikie haya magonjwa ambayo yamekuwa ni tatizo sana kwa sasa hivi.
Kwa hiyo anaweza akaanza kupata tabasamu kwa kusoma Mwananchi.
Ni kweli kabisa.
Ukitabasamu tu maisha yanaenda.
Maisha yanaendelea, maisha yanakuwa mteremko. Katika gazeti la Citizen ambalo linaandikwa kwa lugha ya Kimombo. Nadhani unaelewa Tumaini, mpaka maji kidogo ndo.
Mpaka ulambe.
Hatuna tofauti sana na Mwananchi kwa sababu nako wamegusia habari ya daraja la Magufuli, maana tuseme la Kilombero tena la Magufuli, pamoja na faida zake kiuchumi, kijamii kwa wakazi wa kule, lakini huko imeandikwa katika lugha ya Kiingereza. Vile vile kuna kiwanda kipya cha dawa kimezinduliwa Bagamoyo, hiki ndio kwa kiwanda cha pili.
Bagamoyo.
Kweli sasa kuelekea uchumi wa viwanda inaonekana kwa vitendo, na ile nia ya Rais Magufuli kwamba anataka dawa tusiagize kwa sababu ni pesa nyingi zitoke hapa, inaonekana inaanza kutekelezwa kidogo kidogo. Vile vile kuna bado sakata la elimu bado liko juu kuhusiana na ile issue ya vitabu.
Yeah.
Tunaona kambi ya upinzani imetoa tamko, imezungumza kwamba licha ya kwamba serikali inapoteza bilioni karibu milioni 107 kutengeneza bilioni 107 kutengeneza vitabu, lakini bado hivyo vitabu vinaonekana vina mapungufu. Mapungufu gani? Yako kivipi? Yafanyike nini kuyatatua? Yako ndani kwenye gazeti la Thecitizen.
Haya, kwa upande wa michezo na najua tuna Mwanaspoti, kisima cha burudani na michezo Tanzania. Kuna nani huko?
Huku ni mambo ni moto. Wanakuambia mambo ni hivi, mambo moto kabisa. Yanga yawaambia mashabiki wake watulie. Watulie wapate raha. Unajua kwamba leo wanashuka uwanjani. Sasa hiyo raha ambao wanaahidi mashabiki wao Tunatarajia kuiona pale wakishuka uwanjani.
Kwa hiyo watulie.
Je, ndo raha au karaha?
Watulize mzuka.
Tusubiri. Ehe, watulie wapate raha. Tukija nako upande wa Simba. Simba haina utani. Haitaki utani kabisa. Yaani imedhamiria kwa dhati kunyanyua ndoo mwaka huu. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wanaambiwa wakae tayari, mambo mazuri yanakuja, ndoo ya kwao kama tunavyoona msimamo wa ligi ulivyo na maendeleo ya timu kwa ujumla.
Kwa Yanga wameambiwa watulie. Simba wameambiwa mashabiki wao wakae tayari.
Yanga si wana ile ya kimataifa. Kwa hiyo wao wanasema kimataifa zaidi, mambo mazuri yanakuja. Kwa hiyo tusubiri leo mambo yatakavyokuwa ndio tutajua kweli hii ni raha wanatuletea au karaha. Maana hii ni ya kila Mtanzania, tukiacha Uyanga na Usimba, lakini kwa sababu wanashuka kimataifa, hii tunatakiwa tuna uzalendo.
Sote.
Tukija vile vile upande wa kimataifa, Mancity leo inajiandaa kumbeba mwali wake. Wakati huo na Yaya Toure naye anaagwa. Habari hii kwa kina tuna kwenye gazeti la Mwanaspoti, tumeiainisha kwa kina. Bila kusahau Tumaini, kama ulikuwa mfuatiliaji, kuna sakata ile la Yondan.
Nilifuatilia.
Yondan alikuwa anatafutwa tangu baada ya ile mechi ya watani wa jadi. Yondan akawa amepotea hivi. Kama siku ngapi viongozi wake wanampigia simu hapatikani. Sasa hatimaye Yondan amepatikana. Amepatikana na amefunguka. Alikuwa wapi? Ilikuwaje mpaka akapotea katika mazingira yake? Tunayo kwenye gazeti la Mwanaspoti.
Naye alitorosha roho, maana mtu akishakuwa haonekani unaanza kuwaza watu wasiojulikana.
Lakini huyo ana sababu za kupotea.
Sawa. Mtazamaji wa MCL Magazetini, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Nikutakie Jumapili njema, lakini katika Jumapili hii basi usikose nakala ya gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Endelea kutembelea mitandao yetu mbali mbali ya kijamii. Tembelea YouTube na subscribe kitufe chekundu kinaonekana hapo chini. Naitwa Tumaini Msowoya, nilikuwa na Elizabeth Edward. Kwa heri.